Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji Joseph Warioba, amesema kuwa bado anaamini Tanzania itapata katiba mpya ambayo itakuwa imebeba maoni ya wananchi ili kuweza kuondoa kasoro pamoja na dosari zinazojitokeza katika utendaji wa viongozi na kuweka sawa mipango yote ya maendeleo itakayofanywa na viongozi kwa mujibu wa katiba hiyo. Jaji Joseph Warioba amesema hayo katika mahojiano maalum na Habari Wikendi nyumbani kwake jijini Dar es Salaam.
Pamoja na hayo wanayosema kwamba anayoyafanya haya ni muhimu yaingie kwenye katiba, lakini tukumbuke kwamba wananchi walitoa mawazo yao. Nimewaambia huko nyuma ilikuwa inafika wakati lazima ufanye mabadiliko ya katiba. Tuliyafanya yale ya mwaka 84 kwa sababu ilikuwa tubadili uongozi, ilibidi katiba itengenezwe iruhusu hiyo. Lakini tulilazimika pia kufanya mabadiliko makubwa mwaka 92 tuliporudisha mfumo wa vyama vingi. Sasa tumefika mahali kuna mambo mengi ambayo yanahitaji mabadiliko. Mimi naamini yatakuja. Yatakuja mabadiliko. Yatakuja mabadiliko haya yatafanywa. Kuna mengi sana. Kwanza huu mwelekeo ni kweli mambo mwelekeo huu inabidi yawekwe